Songe sasa, naona Subaru babu kubwa pia, very nice spacious. Umekuja na mtazamo fulani hivi mzuri wa kuvutia. Hebu tupate sifa zake zaidi. Outback tunajua inasifika kwa mwendo na pia nguvu yake, durability. Yes bro, tuambie, naona gari mpya umeleta hapa, model mpya. Tuambie sifa zake gari.
Asante sana. My name is Peter Kimathi, Head of Sales, Subaru Kenya. With us here is two of our models that we sell in the country, the Subaru Outback and then the Subaru Forester. Both known for their legendary AWD system, symmetrical system, which makes sure they are all weather efficient, off and on road, very effective, good ground clearance. But beyond that, beyond the comfort, now we are focusing on safety for the passengers. And we are moving towards accident-free vehicle. And so the both of the vehicles are equipped with the eyesight system. As you can see, there's a camera there, two cameras, and also on those sides. Those cameras scan and read the road just as a human being would. So they are driver assist system. So that if you are driving the vehicle and you forget to brake in good time, it is able to come in and compensate and actually do automatic braking for you to avoid you hitting the pedestrian or a motorcycle or another vehicle.
So when does the auto brake system apply?
So it applies just before you reach the passenger or you hit the target, but it will have given you a warning to the driver. So if you don't react, it comes in at the last possible moment and applies very hard braking, but it will ensure it does not hit a pedestrian. Something else tied to that one, it has also got what we call autonomous steering system. If you are on your lane and you tend to go out of your line without indicating, it will bring you back. It will nudge you to keep on your lane to avoid you straying to do other traffic. It has what we call steering assist system. Actually, in the event it figures out that braking alone won't help you avoid hitting a pedestrian, maybe in a slippery road, they can actually evade, it can actually swerve to avoid hitting the pedestrian. Yeah.
So kuna hii fikra, some mentality kwamba gari za Subaru, watu wengi wanasema zinakunywa mafuta, utumiaji wake wa mafuta.
Yeah. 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 Yes. Yeah.
Je, katika hilo kuna mmeangazia kidogo?
Yes, what we can say about the modern engines, obviously, is that they are very advanced. The issue of the engines with the high consumptions is a thing of the past. For instance, the 2 liter can take you up to 15 kilometers per liter of petrol, can take you up to 14 kilometers per liter of petrol. So we have a modern, highly efficient engines, Euro 4 level, with almost zero emissions. Yeah.
Sawa sawa. So unawaambiaje wateja kuhusiana na hii event inayokuja?
Kwa hii event inakuja KICC, nakaribisha wateja wetu wakuje wajionee, na pia tupatia nafasi ya kukaa ndani ya gari waone features zile zipo pale ndani, how to operate them, and we'll also be booking them for test drive if they want to feel the vehicle. Hata wale wako hapa, wale wanataka kubook, tuko tayari kuwapatia kitabu wajisajilishe pale na wakuje test drive to feel.
Nataka tujue bei sasa hii Outback na ile.
We have two types. There is the premium Forester, 7.5 million shillings, all duty paid. And this, the Outback is 9.5 Kenya shillings, all duty paid. Yeah.
Safi. Na tumesikia mambo mazuri kuhusiana na gari hizi, new model Outback Subaru na Subaru Forester. Ametuambia sifa zake, na wale ambao wanaogopa speed yake, inayo automatic system ya kujipiga brake. Kwa hivyo iko salama, umedumishwa. Kuna kitu hapa kina metameta, BMW X3, bonga moja ya gari, hadhi yake inaheshimiwa na la kufurahisha Kenya watu wameanza kununua sana magari ya BMW. Na boss wangu, tunajua katika soko saizi gari unaziona BMW zimejaa, watu wamezipenda. Tueleze kuhusiana na hii X3, sifa zake.
Can I talk in English?
Yes.
Good afternoon. My name is George Karimi. I'm the Senior Sales Executive for Inchcape Kenya, representing BMW. Today I'm here with the new X3 2020, 2022, and this is the new facelift. It's the only one in the country on the road today. Yes. It's got amazing features. It's much, much bigger than the predecessor. If you look, like it's got cameras on the windscreen, it's got cameras on the front also. These are for keeping you on the lane. These are for in case of sensing any other cars. You can see also the front bumper is completely changed. You can see this is all different.
And the new LED lights. This will go up to a distance of about 450 meters on low beam.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo tofauti na hii na ile mwenzake ambayo imekuwepo sokoni umetutajia ni upande huo. Je, upande wa utumiaji wa mafuta, upande wa engine capacity?
Engine capacity, this is a 2-liter engine. It's a 2-liter engine with a 3-liter, yes, it's a 2-liter engine twin turbo with an output of a 3-liter engine. This has got more horsepower than the predecessor, and it's got more space inside. And it's a bit of a bigger car. Yes, if you look at the car.
Na sasa katika sifa nyingine ambao kilomita kwa kilomita ngapi natumia lita, tueleze pia upande huo efficiency.
Combined we'll do 11 kilometers to 100, 11 liters to 100 kilometers. Yes, which is very, very efficient.
Okay. Bei yake
Bei yake, tunauza, we sell our cars in euros, so this will start from about 110,000 euro.
kwa pesa ya Kenya,
With today's exchange rate, that will be about 13.3 million Kenya shillings.
lakini mtu anaweza kununua kwa upande wa finance ni vingine vyote.
Yes. Yes, we deal with different banks. Yes, we can do the financing. Apart from that, when you buy this car from the showroom, we give you service and we give you extended warranty. What that means, for 5 years or 60,000 kilometers, you don't pay for anything on service. And on the warranty side, instead of giving the normal 3 years, we give you 5 years warranty and 200,000 kilometers, whichever comes first.
Ndio. Aha. Na mwisho kabisa, je, mtakuwepo na maonyesho magari yenu katika KICC maonyesho yale?
Absolutely, absolutely. We'll be there. We'll be there. We'll have a lot of cars. We'll have all our brands, because we've got X's from X1 to X7, and we've also got the saloon cars, the 5 series, the 7 series. We'll all be there representing.
Thank you bro, see you there.
Thank you very much. Cheers.
Sawa sawa. Haya, tumesikia kuhusiana na BMW X3, ametuambia features zake, ametuambia na bei. Sasa naona mbele yangu ni Nissan Navara, gari moja ambayo imepewa sifa sana barani Afrika kutokana na nguvu yake, hasa kutembea off-road. Tunataka tusikie gari hizi aina ama mfumo huu mpya, magari haya mapya, new model, tunataka tusikie kwa sababu ni moja ya gari ambayo ilifanikiwa pakubwa sana katika double cab hapa barani Afrika. Je, wameongeza kitu gani? Hebu tuambie safari hii gari hii mpya imekuja na sifa gani zaidi, kwa sababu ni moja katika magari ambayo yalikuja yakafanikiwa katika soko la bara la Afrika, hasa nguvu yake off-road.
Kwa kusema kweli, ili gari limekuja na madoido mingi. Kwanza iko na engine mzuri sana kwa mambo ya fuel efficiency, inakunywa mafuta ambayo is very competitive in the market. Jambo lingine is comfortability. Hii gari iko na comfort ambayo wewe mwenyewe kama mtu ambaye unahitaji comfort, kama unahitaji kufanya biashara, hili ndilo gari ambalo litaweza kukupatia hiyo mambo yote. Jambo lingine ni kwamba hili gari liko na ile payload. Hii gari inaweza beba mzigo kubwa kwa market, kwa bila kuogopa, naweza sema hili ndio gari ambayo iko na ile uwezo wa kubeba mzigo kubwa zaidi ukikompea na wale competitors wetu.
Ndio.
Hili gari liko na uwezo wa kubeba mzigo, iko na hiyo comfortability ambayo nimekuambia hapo, na uwezo wa mafuta, fuel efficiency iko nayo mzuri kabisa, na of course urembo. Ukiangalia hili gari liko na urembo na safety. Ukiangalia hapa kuna ile inaitwa crash component.
Ndio.
Inaweza kuwa ukipata accident, ile front impact haifiki kwa engine, na mwenye driver na passengers pia watakuwa safe kwa sababu ya hiyo cushioning ambayo imekuwa provided na manufacturer.
Haifiki hata kwa engine. So tunaweza kusema tofauti yake na Navara ile ambayo imetoka ipo sokoni ni ipi zaidi? Ni upande wa efficiency, upande wa engine mnarekebisha kitu?
Engine tumerekebisha kwa sababu sasa hili gari limetengenezwa, wameongeza ustadi mwingi kwa hiyo engine, kwa sababu wakati ule kulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanakuja, hayo yote tulikuwa tumerekebisha. Mambo ya turbo kuharibika yamerekebishwa, mambo ya fuel efficiency yameongezeka, so unapata iko ni gari ambayo imeundwa kwa ustadi.
Bei yake tumekubali, mmefanya maridadi, inavutia na mmeongeza mambo kadhaa.
Yes.
Upande wa bei?
Tuko na options tatu.
Ndio.
So kuna ile option ya chini ambayo pia iko hizo bei ndio sina kwa nini saizi, lakini najua hii high spec iko around 8 million.
Sawa. Ndio.
Yeah, so that is the spec. Tuko na hizo option tatu.
KICC mtakuja na magari yenu kuonyesha?
KICC katika hiyo event kubwa?
Yes, tutakuja na magari.
Unawaambiaje wateja?
Wateja tungependa kuambia ya kwamba wajitayarishe na wakuje ili waweze kuona ile gari ambayo itaweza kuwapatia ile uwezo wa kufanya biashara, uwezo wa kufanya kuendesha na familia na ule ustadi na comfort ya kuendesha gari.
Oh, lovely.
Yeah.
Tumesikia bwana akituelezea, jina ndio kutuambia.
Mimi naitwa Ishmael Opio.
Bwana Ismail ametueleza urembo, mambo aliyobadilisha katika gari hii, engine na pia comfortability, na ukitazama hakika inavutia. Na bado wameongezea katika zile sifa za Nissan Navara iliyokuwa inatambulika na kufanya vizuri sana sokoni. Kwa hivyo tategemea sana kwa mteja uende ukaijaribu mwenyewe sasa, alafu angalia utamu wake. Na bei ametuambia ina range hapo kwa milioni 8 ikiwa ni mpya kabisa. Haya, tunazo sasa baiskeli na pia tuna chombo hichi EB, na hizi mara nyingi zinafanywa biashara, ice cream, juice. Na mhusika iko wapi? What you have today, the EB.
So it's a cargo bike, but this one doesn't carry ice cream. It's like a very upgraded mkokoteni. So you can, yeah.
Oh, songea hapa ndio tu watu wakizungumza waione.
Yeah. So think of it along the lines of it can carry 100 kilos.
Oh, ah.
You can put anything into it, carry it, transport it. It'll take you very seamlessly wherever you need to go. Yeah.
Na katika muundo wake mliotengeneza, ukibeba mzigo mzito haisumbui, inatembea vizuri.
No problem. The guy cycles. We've had a guy about 50 kilos cycle up and down a hill comfortably, and he's happy.
Hebu tueleze, when did you bring it into the Kenyan market?
These have been here since February this year. We have a number of them on the road. So guys like Maidawa and a few other people use it. We have a doctor who uses one as well. So they just travel with it. They carry whatever they need to do and they cycle. Yeah.
So how is the feedback for the sales?
Most of our guys on sales, people enjoy it very much. They enjoy what they are using it for. They enjoy the ride. It's comfortable. Think of it.
I want to know, inatumia umeme?
Yeah. It has a battery.
Oh, tell me about it.
It has a battery and it has a motor. So the battery lasts about, this is the battery.
Where is the battery?
Yes, and down there is the motor.
Uh-huh.
So the battery, 70 kilometers, you ride safely, yeah? And the motor just allows you to cycle better. So it's like you're on an escalator.
So you sell with an extra battery.
Yeah, you can get it with an extra battery. Yes. Yes.
So we're talking about 140 kilometers. If you charge both batteries, how much does it go?
Yes. If you charge both our batteries, yeah. The bike. This one is for lease, but the one we have designed for Kenya, 90K.
90K.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hivyo mtakuwepo KICC wakati wa, unawaambiaje wateja?
Tutakuwa. Tutakuwa. Welcome to KICC and come and enjoy riding an electrical bicycle. And thanks to Standard Group for including electrical mobility in their Digger Car presentation.
Okay. Thank you. Now we talk about the bicycle now.
Yeah.
Aha. 100% electric bicycle hii inatumia umeme.
Yes.
Ai, kinafurahisha. Hebu tupate pia maelezo yake
Same as the other one. Does also again 70 kilometers, able to carry about 45 kilos, with the rider on it as well. And you enjoy your ride.
na bei yake.
This is the one that's going to be 90K, yeah.
Oh, wonderful.
Yes.
Haya, sawa. Na tumejionea mengi, tumeona basi ile basi ya umeme, tumeona baiskeli na baiskeli ya mizigo pia, tumeona gari aina BMW, tumeona Subaru, tumekwenda tukazungumzia kuhusiana na Land Rover, tumeona pia tuktuk za TVS, tumeona pia Nissan Navara, tumeona pia Ashok Leyland, na gari ya mwisho hatujafanya maelezo yake ni double cab hii hapa inaitwa GAC Jack, na tunataka tupate wahusika. Ni gari moja pia linavutia. Hatujui wametuandalia mazuri gani katika gari hii ambayo imewekwa karibu na bwana Navara pale. Yes boss, songe hapa mbele. Alafu we want to know more about your double cab na advantages zake kwa mteja, kitu gani kinanifanya nitamani kununua.
Yeah, JAC is actually a Chinese premium brand. Now, this is a 2000 cc with a turbocharger, quite powerful, with very impressive torque at 320 Newton meters. And it comes fully equipped with off-road capabilities. It has leather seats, it has rear parking camera, it has parking sensors, it has parking sensors as well. And it has a multifunctional steering wheel, air-conditioned, 18-inch alloy rims, and that is very rare in a pickup of this class. It comes fully fitted with side steps and even the roll bar. All those take care of somebody's safety. The consumption is also very good.
At 2000 with a turbocharger, we are doing slightly more than 14 kilometers to the liter and very powerful.
Na tofauti yake katika utendaji kazi wake na zile double cab nyingine, what makes it special?
Yeah, something that makes it special is first of all the handling and the power from the small engine. It doesn't have the big engines that the others have. But in terms of power, it's very okay. And even when you're overtaking, you easily overtake at even gear 4, gear 5. So it has very good power and it's very efficient. The comfort is also another thing. You have ample legroom, ample headroom, and even when you're sitting at the back, you can recline a bit vis-a-vis the other pickups that you'd find you are actually like seated on a straight.
Na capacity yake kwa hii ni engine yake
2000 cc with a turbocharger. Yes.
Tangu mwingizi sokoni katika market, how is the feedback? Watu wamenunua kwa wingi, kwa vipi soko lake?
Zile tumeuza, the feedback is very good. Yeah, hatupati complain yote because hata apart from this particular one tuko na trucks as well. Zile ziko barabarani zinatumika na ziko na nguvu za kutosha. Na hii comfort, peak, handling, stability iko sawa kabisa from the reports tunapata from wateja.
Okay, sawa. So magari yenu mtayaleta wakati wa hafla ya KICC?
Yes, definitely wateja before the KICC wanaweza kuja showroom.
Unaambiaje wateja?
Tuko next to Subaru Kenya on Addis Ababa Road, but definitely tutakuja KICC. By that time hata labda tunaweza kuwa na double cab electric kama itakuwa imekuja.
Sawa sawa.
Yes.
Aha. Kwa hivyo leo habari ndio hiyo, tunazungumza kuhusiana na magari na kila mmoja amekuja kuonyesha gari lake na uwezo wa gari lake, bei yake, faida tofauti ya gari lake na mengine. Naam, tuko pia na maafisa hapa wanataka kutoa kauli yao moja mbili kuhusiana na siku hii ya leo na Classified. Tuambie jina lako.
Mimi naitwa Winnie Awiti, I'm a manager at NCBA Bank.
Tuelezee ushirikiano huu wa NCB Bank na pamoja na magari haya.
So NCBA has launched different partnerships with the various stakeholders in the motor vehicle industry. And currently, even for Tata, we have a running scheme with them where we finance up to 95% for a period of 5 years with 1% loan processing fee. So as the leaders in the asset financing industry, we are excited to be in partnership with the Standard Group, and we are looking forward to an even greater situation with them.
Ndio.
Yeah.
Kitu gani mnamshauri mtu haswa wakati anapokuja na kutaka finance ya gari?
My name is Wycliffe Mochemo, Strategic Partnership, NCBA Bank, the only bank that says for go for it. Tunashauri Mkenya yoyote yule ambaye anataka any finance in regard to any unit that is available within our market. We do competitive rates, a super TAT of 15 seconds. It is like you walk to the bank, then get out with a vehicle. So it has no any other reason why you should walk to another bank other than NCBA.
Na wito huu ama huduma hii mnaipeana kwa wateja wenu haswa gani? Wale wameajiriwa, wale kwa njia wafanya biashara?
Everybody, as long as you provide with us your details, we can tell you within 15 seconds, you will know that either you qualify or you don't qualify. Everybody within the market. Any Kenyan can walk in as long as you are above 18. Yes.
Okay. Turudi tena kwa madam akimalizia. So how is the feedback since mlianza hii partnership na The Standard pamoja na Diga Classified na watu wa magari haya? Je, wateja wameanza kuembrace?
Yeah, we've actually gotten referrals, and we are actually here because we are looking at expounding more. We are looking at a bigger market because this is a platform where we will be able to reach to a wider audience. So this is something that we are really geared to do.
Okay.
Yeah,
Haya, na mtakuwepo katika kutoa ushauri KICC wakati wa maonyesho?
definitely. Yeah.
Haya, umewasikia maafisa wa NCBA Bank wakizungumza kuhusiana na ushirikiano huu wa wateja na huduma za benki, wanakusimamia kwa kiasi fulani na unaweza kununua gari lako bora wakiona kwamba una qualify katika vile vigezo. Sio mambo rahisi, mkono mmoja bwana ubebi mtoto bwana, mnashirikiana na unasonga mbele. Tunakwenda kumalizia Yes boss, mambo vipi? Tell us about your beautiful car.
My name is Dan from Kia Motor Vehicles. I am here to represent both Kia, Hyundai, and Renault. Yeah, that's under Salvador Caetano in Kenya. This is a 1600cc engine car.
Oh.
It comes in at the category of a medium crossover SUV. 1600cc coupled to a 6-speed automatic gearbox. It comes with the most modern technology. What stands out about this vehicle is the fact that it has a very good clearance. It comes with a clearance of about 190 millimeters, yeah, which is very good for our kind of roads.
Sure.
The other thing, 1600cc engine means better consumption, better mileage to the kilometer, and performance on the road. These days, what they are doing is they're building smaller engines with better power output, which are better for our economy and our pockets.
Okay.
Yes.
Na baadhi wangeuliza kwamba upande wa spares, unajua wamezuia zile gari ambazo zina brand zake zinajulikana. Sasa hii umesema inaendana na Mazda?
Hapana, hii ni Kia.
Oh, Kia, sorry.
Hii ni Kia na pia kwenye kampuni yetu tuko na gari ambayo inaitwa Hyundai.
Hyundai, oh, okay.
Hyundai na pia tuko na nyingine inaitwa Renault.
Oh, Renault najua ya Faransa.
Renault unaijua?
Renault na Hyundai na hii ni Kia.
Yes.
Zinaingiliana baadhi ya
Kwa Kia na Hyundai, they share some of the parts. These vehicles are built under the same, I would say the same family. They are the same family, okay? So they share so many of the parts kama engine parts, service parts, suspension. Kuna vitu vingi ambavyo wana share. And that's why it makes it easy for us to service this vehicle in Kenya. We have the full dealership of these three brands that I've mentioned. And we do the servicing. We have a workshop where we can take care of any accident issues that happen while driving the vehicle. We have a parts warehouse, and we also have something else called Caetano Express, whereby a number of service stations are placed randomly across the country. In total, right now, we have up to a maximum of, I think, about 23 now, as we speak.
How many counties have you covered?
I would say about 12 or 13. Yes, different counties. Like in Nairobi, we have a couple of them spread around. Yeah, we have one in Nakuru, Mombasa, Kisumu, Eldoret, across that corridor that's going to Uganda. We have quite a number of them.
So hakuna zile issue mtu aseme ati oh bwana, spare ama parts nini.
Hapana, hapana, hapana. Hakuna jambo kama hilo.
Okay.
Ukiwa na gari yako, ukichukua, kwanza kwa sababu hizi gari huwa zinakuja na warranty ya miaka 5 or 100,000 kilometers for every car. I think we are the best in the market so far. Yeah?
Yeah, 5 years, yeah.
5 years of warranty or 100,000 kilometers. Something else. And this you will have to prove me wrong. We have the best pricing in the market for crossover SUVs. And it's not only this car you're seeing here. For the Kia, we have a Kia Sorento, which is a 7-seater. We have a Kia Sportage, which is a 5-seater, 2-liter engine. We have this one, which falls into that place of medium crossover SUV. And we even have a smaller one, which is a 1500cc with a CVT gearbox.
1.6. Oh. Still the model ni SUV.
Hii shape to SUV. We are actually focusing a lot on the SUV part of it, okay?
So bei yake?
Bei yake hii, niko na, nitakwambia bei ya zote.
Ndio.
From the smallest to the biggest. Kia Sonet inaenda for 3,450,000. Hii hapa Kia Seltos inaenda for 3,999,000. Niko na ile nyingine kubwa kidogo inaitwa Kia Sportage, eh?
Yeah, 2000. 2000
2000cc. Hiyo inaenda for 4,750,000. Na ile kubwa kabisa ambayo ni 7-seater, 2.5 liter engine and fully loaded, iko na mpaka sunroof na hizo vitu zote, inaenda for 8 million shillings.
7 seater.
Na kuna nyingine yake, another model of it going for 7.6. We have the Hyundai i10. It's a nice small saloon car that we have in the market. Although we might be moving to a different brand of that category. We also come second to this one, which is the Creta. This is actually a model that comes in two different types. We have a diesel type and a petrol type. Although, as you heard before, we are really moving away from diesel, so we are now focusing a lot on petrol. This is a 1500cc with a 6-speed automatic gearbox, okay? Very nice performance and very economical also, okay? As compared to the Seltos, this gives you very nice mileage per kilometer. We'll be looking about 18 to 18 kilometers to the liter on a longer roads.
The Seltos will be giving you about 16 kilometers to the liter on average, okay? So this is better because smaller engine, better transmission, okay? It is also a 5-seater, and that category of a medium crossover SUV, okay? After this, we head to there's another one called a Tucson.
Hyundai.
Hyundai Tucson. Tucson comes with two types. There's a premium model and an executive spec. For the premium model, that's the fully loaded one with leather seats, 2-liter engine, and it comes with a diesel engine, that one, eh?
Oh, okay.
And a four-wheel drive na kila kitu, eh?
Sawa sawa.
That one goes for 6.7, and the other one, which is a petrol, goes for 4.9. And then we go to Santa Fe. Santa Fe also we have diesel and a petrol. The diesel one goes for 8.9. And then the big one that we have is Palisade. The Palisade is as an 8-seater, which goes for 11 million.
11 million.
Yeah, I would like to invite tuko hapa Creta Automobile Building.
Sawa, KCC.
Eh? Come and have a look at the vehicles, visit our showrooms, and also see what we have on the Renault side. We don't have the Renault here, but I will give you more information there.
I have seen it. I've seen it. I've seen the Renault.
So, thank you.
Tapitia.
Asante.
Thank you. Haya, lastly tumetoka kwa Hyundai na kweli magari mazuri na capacity yake. Tunalo gari lingine Mazda. Haya, yes boss.
Hi.
Jina lako, hebu tuambie this new Mazda, the new model imekuja na which features?
First of all, my name is Vincent. We are from CMC Motors. We are the dealers for Mazda, Suzuki, and Ford. But today we are presenting the Mazda CX-9. It's a 2500 cc engine, 7-seater, turbo engine.
Ndio.
Comes with the current features, like you get there's navigation, there's Bluetooth connectivity. The sound system is premium, Bose sound system. You get seats that are heated and ventilated. The boot is foot activated. You get LED lights in front and at the rear.
Clearance.
The ground clearance is about 220 millimeters. Yeah.
And the price
The price is 9.3 million.
9.3 million.
9.3 million, yes.
Okay.
Yeah. Well, a little take you between 10 and 9 kilometers, depending also on your driving skills. If you are a heavy footer, you don't get a good performance on fuel. Yeah.
Sawa. Ehe. Tunamalizia hapa. Tunalo pia Hunter, pikipiki Hunter tena. Nataka kujua, naambiwa hapa pikipiki ya kwanza itakuwa hapa nchini inayotumia umeme na sio mafuta.
Yeah, habari ni mzuri sana. Kwa majina naitwa Doreen Wanza, working for CMC Motors Hero Department. Hero is a company ya India ambayo imetoka Hero MotoCorp. Yeah, hii bike yetu ni mzuri, inakuwa assembled hapo CMC. So CMC is the main distributor. So bike yetu mzuri yenye naongelea about specs, naweza sema it's very powerful, easy to maintain, bike yenye ni common kwa bodaboda yenye imeanza kujulikana na we are going far na tunakaribisha watu wote wakuja hapo CMC, they get their Hero Hunters.
I want to know about the umeme ina kilomita ngapi before you charge?
Yo, this is actually inatumia mafuta, si ya umeme. Yeah, iko na engine, it's a 150 cc and it's very economical in terms of fuel consumption. Kama like for example inatumia 55, inaenda 55 kilometer kwa lita moja. Hiyo inaifanya inakuwa very good for a normal boda boda mwenye anafanya kazi naye unapata yeah,
Upande wa off-road, bodaboda zingine zinaendeshwa huku katika barabara mbovu mbovu.
Yeah. Tuko na different models, tuko na Xpulse 200, hiyo ni ya off-road nini bike. Yeah, iko pia pale available CC. Na pia hii pia ni mzuri kwa off-road, inatumika hata kwenda huko mashambani, kupanda milima because of its power, na ukiingilia hata tayasi kale kadogo sana inaweza kupenya huko pia.
So unamalizia, unawaambiaje wateja kuhusiana na KCC, mtakuwepo?
Kabisa kabisa kabisa, wakuje, tuko kwa njia ya cash, kwa njia ya mkopo, wanaweza tupata kwa njia yoyote, na you get the bike after 2 hours tu peke yake, unamaliziwa hapo. Malipo ni very cheap, pocket friendly, yeah.